Ndio.
Namshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea, kwanza kunilinda mpaka siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Na lingine, mtoto wangu aliwashwa ghafla. Aliwashwa mwili mzima, maanake alisema hiki kitu kilipata, kuna siku kilipata kwenye chumba cha mtihani.
Akawa kwenye mtihani.
Akawa anajikuna, ilipofika baada ya muda akasikia msimamizi anasema imebaki dakika 15 mtihani uishe. Ikabidi aufanye hivyo hivyo. Sasa juzi hii hali ikamrudia na kesho yake ana mtihani wa mwaka wa mwisho. Ikabidi nipige simu, lakini namshukuru Mungu yuko pale, amepona kabisa. Alipona siku ile.
Karibu njoo wewe ulikuwa unawasha kwenye chumba cha mtihani. Ukapiga simu wapi? Mbona hutumalizi vizuri? Ongea taratibu, relax. Ushuhuda unatakiwa utulivu.
Nilipiga simu kwa mama na nilipiga simu kwa mtumishi Yusufu. Basi wakamwombea na hakika ndio huyo alifanya mtihani.
Ulikuwa unawashwaje? Tuambie. Mpe maiki, anajua kuongea. Tuambie, shika maiki hivi, ujasiri. Salimia kanisa.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa
Shika maiki hapa. Shika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nampenda Yesu.
Ndiyo. Tuambie Lega ilikuwaje?
Nilikuwa mimi nilikuwa nikiingia kwenye chumba cha mtihani nawashwa
Ulipokuwa kwenye chumba cha mtihani, shika. Ulikuwa ni mtihani gani?
wa
Wa moko.
nilikuwa nawashwa mwili mzima. Nilipokuwa nawashwa mwili mzima, msimamizi imebaki dakika 10, nikaamua nifanye hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Juzi nilikuwa na pia nawashwa, nikamwambia mama yangu,
Ndio. Tuliza mdomo hapo hapo.
nikampigia mtumishi Yusufu na mama. Walivyoomba mpaka sasa hivi najisikia vizuri.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Usome na umpende Mungu sana. Acha Mungu awabariki. Karibu. Umeenda kukabidhi tena wewe vipi? Hii ni ya kwako mama. Haya, tushuhudie. Tushuhudie. Fanya hivi, fanya hivi. Si unamwaibisha shetani, umesikia ndani. Amen.
Kwa kweli mimi nilikuwa natumia hivi vitu. Baada ya maombi nikaona kama vile vinanisumbua tu ubongo wangu, vikawa vinanijaa, sivielewi.
Vinafanyaje?
Basi ndio nikaamua nivilete hapa.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Amesikia kwamba vilikuwa vinamsumbua. Kabla ya maombi ilikuwaje?
Kabla ya maombi nilikuwa tu yaani na saa zingine naumwa, yaani sielewi, yaani vitu mbalimbali tu vinanitokea.
Kama vitu gani? Yaani ulikuwa unasikia kama nini kwenye kichwa chako au kwenye mawazo yako?
Yaani kama vitu sielewi, yaani vitu vinanisukia sukia tu sielewi.
Na tangu umekabidhi imekuwaje?
Mambo sio mazuri sana.
Mambo ni mazuri sana. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia nimekuja kwenye hili kanisa, nashuhudia ya kwamba mtoto wangu nilikuta anauza mihadarati, yaani madawa ya kulevya.
Ndiyo. Nani?
Mtoto wangu
Mbona kama sioni ana sogea kidogo.
mtoto wangu anauza pamoja na kutumia, lakini sasa baada ya kuja hapa Mungu ametenda, ameacha kuuza haya madawa na wale marafiki zake wote wamegombana wote, lakini bado anatumia madawa.
Alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Anauza. Ndio. Wamegombana. Lakini ameacha kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia huo ushuhuda? Alikuwa anauza, maana yake anatafuta wateja, lakini ameacha kuuza, maana yake tayari Mungu ameingia ndani yake. Kwa hiyo marafiki zake wamegombana kwa sababu ameacha kuwauzia madawa ya kulevya.
Wamegombana, ameacha yaani kuchukua na kwenda kuuza, pengine kutembeza tembeza hivi, ameacha kabisa.
Ameacha. Oh. Mama, sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Utamfanyia
Mungu na ushuhuda. Mimi nilikuwa mjamzito na pia nilimwomba Mungu anipe mtoto wa kike, na pia ninamshukuru Mungu amenijibu haja ya moyo wangu.
Amen. Ndio. Ndio. Naomba huyo mtoto wa kike aje haraka sana, aweke wakfu, kimbia kabisa. Piga makofi masha, naomba mngekimbia. Hebu nyanyuka basi, kimbia. Kimbia mlete mtoto. Yuko na baba, na baba njoo, njoo mama. Yes. Ushuhuda tunakuja kitu kinacho. Asante wapiga vyombo. Amen. Kitu kinachoonekana. Jamani, amesema ni wangapi hawanifahamu? Ni wachache sana. Kanisa zima linamfahamu. Na mwingine yuko wapi kamanda? Mwingine yuko wapi? Haje kabisa. Huyu mama anasema niliomba mtoto wa kike. Kwa hiyo ungepewa wa kiume mama ingekuwaje? Naomba wazee wa kanisa waniletee mafuta ya anointing. Tutakwenda kumweka wakfu mtoto huyu. Tutakwenda kumweka mtoto wakfu. Mtumishi Yusufu, ninaomba mchangamke mlete mafuta kwa ajili ya kumweka mtoto wakfu. Haleluya. Sogea mahali hapa. Karibu mtumishi nani baba, tuweke huyu mtoto wakfu. Huyu mama ametoa kaushuhuda kazuri. Amesema nimekuja na mtu. Alikuwa anakuja peke yake, lakini sasa hivi ametuletea kabinti. Amina. Wow. Jamani, tunaweka watoto wakfu. Mwezi ule tumeweka watoto wangapi? Jamani, kanisa msio mnasahau. Mwezi uliopita tumeweka wakfu watoto wangapi? Wangapi? Mabinti wangapi? Na leo mwezi wa ngapi? Sasa mbona mnaniangalia? Shabiki wa muombi. Wababa wananiangalia kwa uchungu, wanafanya sasa si wa kike. Kwani tubishe? Eti baba. Nimesema uongo. Mwezi uliopita kulikuwa na mabinti wawili. Esther na nani? Kale kabinti kalirushwa kule mbio. Tena sio wawili, kama watatu. Watatu tumeweka watatu. Wa Paulo, wa yule binti wa Jumapili na wa Boazi. Mwe mnakumbuka Bwana. Uongo kweli? Haleluya. Sasa hivi tunaweka mwingine na mwingine anakuja. Wow, na yule mwingine hapo. Piga Yesu makofi. Haleluya. Na huyo ni wa kiume? Wa kike.
Wababa tuwe na maombi maalum hapa kuanzia wiki ijayo. Wababa wote wiki ijayo maombi maalum, usahau ukapungua.
Haleluya. Tunaomba huyo mtoto naye asogee hapa. Mama yake yuko hapa. Hebu njoo mama yake. Tunaweka watoto wakfu. Oh, waombolezaji. Asante Bwana Yesu. Baba, tuweke watoto hao wakfu. Mama yake huyu, baba yake huyu na watoto wake. Huyu ni kwa ajili ya yule pale. Na yule pale tutamweka wakfu. Acha tuanze maombi. Baba, katika jina la Yesu. Anaitwa nani? Hey. Wow. Wakina Esther. Baba, katika jina la Yesu. Tazama Bwana Yesu, ulisema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Baba, tunakushukuru juu ya mtoto huyu. Baba, tunasema asante, umetupa zawadi ya mtoto. Baba, asante kwa ajili ya kuleta Esther. Tazama.
Sogea mafuta. Baba, katika jina la Yesu, tazama mtoto huyu Josephine, tunamweka mikononi mwako Baba, tunamweka wakfu Baba, mtoto huyu tunamweka wakfu Baba, tunamfunika kwa utukufu wa Mungu. Baba, umesema tena watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Na mtoto huyu Bwana tunamweka wakfu mbele zako, akawe ni mtoto mwenye akili, akawe ni mtoto mwenye ufahamu, akawe ni mtoto ambaye anampenda Mungu. Baba, usimwache mtoto huyu Baba, usimpungukie ile neema ya kiungu Baba, ukambariki Baba, ukamuinue Baba, ukamzingire kwa ukuta wa moto. Neema ya Mungu ikawa juu yake katika jina la Yesu. Tunafunga malango ya adui, tunafunga kila roho za ufuatiliwaji, magonjwa tunayakemea, tunaondoa giza ndani yake katika jina la Yesu. Kila malango ya giza tunayafunga, hayatamuona mtoto huyu. Kuanzia sasa tunafungulia amani, upendo, baraka, heshima, uombaji ndani yake na utumishi katika jina la Yesu. Tumeomba na kushukuru, amen. Sogea hapa, tumweke mama yako. Baba, katika jina la Yesu, tazama mama huyu Abasaya yekeleboshitelebosaya korosika na Abasaya lebosika. Baba, tunaomba neema mama huyu. Angalia Baba, umempa zawadi ya mtoto robo sekete. Baba, msaidie mama huyu libosaya, pe neema ya kumlea mtoto huyu. Baba angekuwepo mahali hapa na baba yake. Popote alipo baba yake libosekete leboyana, inaomba Baba yendelebosika wakapate ufahamu wa kumlea mtoto huyu, kwa maana huyu mtoto ni baraka. Hiyo vita inayomwandama baba yake, hiyo vita inayomwandama baba, hiyo vita inayomwandama baba, hiyo vita inayomtenganisha baba na mtoto, hiyo vita inayomwandama inamtenganisha baba na mtoto. Yakatarabasaya Baba, ninarabasaya, ninaongea popote alipo baba yake alipo sekete, yoyote aliyemtenga na uzao wake, yoyote aliyemtenga na mtoto wake, popote alipo, mbingu zikafunguke, ardhi zikafunguke, sauti ikaende magharibi, magharibi, mashariki, kaskazini, na popote alipo huyo baba. Asante Baba. Mama, Mungu ananiambia usamehe. Ninaona katika ulimwengu wa roho huyu mtoto amemtenganisha na baba yake. Vita ni ya Bwana, vita sio ya kwako. Umesikia? Tengeneza msamaha kabla hujatoka ibadani. Umenielewa? Mungu akubariki. Karibuni. Karibu.
Nilikuwa Arusha, ila nilikuwa naishi Dar es Salaam. Nilikuwa natumikishwa. Mara ya kwanza nilikuwa natumikishwa bila kujijua. Nilipoenda Dar nikajua natumikishwa.
Ndiyo.
Maana nilikuwa napenda sana kulala na kioo usiku.
Kioo
Nilipokuwa napenda kulala na kioo, nilikuwa napenda kuhadithia shangazi yangu kwa naishi naye, akaniambiaje, Anifa, kwa nini unapenda kulala na kioo?
unacho hapa, ndio hichi nione kile
Kilikuwa kizima ndio.
kilikuwa kizima.
Kikubwa kabisa.
Haya, shika basi, toa ushuhuda na kitu. Unasema unatoa ushuhuda na kile kitu.
Kioo chenyewe ni hichi hapa, kilikuwa kizima.
Ulikuwa unatumikishwa na kioo.
Hiyo siku sasa shangazi akakichukua, sasa mimi sikujua, shangazi wa Arusha akamtumia mafuta, akakipaka usiku.
Ndio.
Usiku wa manane kikapasuka pasuka. Aya, akakitupa nje asubuhi.
Ndio.
Nikamuuliza shangazi, kioo kiko wapi? Akaniambia kioo kimepasuka. Nikamwambia kimepasuka? Akasema yeye kimepasuka, nimeshakitupa. Nikamwambia sasa tutakaje bila kioo? Akaniambia hamna kununua kioo hapa ndani. Sasa mimi nikawa nateseka, kweli siwezi kuishi bila kioo. Siku hiyo nafagia nje, yaani nafagia tu nje nikakikuta tena hichi kizima hapa, nikakikuta hichi kikubwa, nikasema hichi kioo sio nikiokote. Kuna wewe niambia okota, nikakiokota, nikakifuta, nikakificha, ndio nimefika kanga nikakificha huko, nikaingia nacho ndani, nikaenda kukificha kwenye nguo.
Ndio.
Shangazi akatoka chumbani akaniambia, Anifa, mbona kama umerudisha kioo ndani? Nikamwambia hamna, sijarudisha. Akaniambia umekirudisha na umeweka kwenye begi lako, nenda kakilete. Nikamwambia hamna, maana hakipo.
Ndio.
Nikamrudishia, lakini kioo nilikuwa ninacho ndani.
Na hiki kioo kilikuwa kinakusaidia kwa kazi gani?
Mimi nilikuwa sielewi, kile ikifika tu usiku lazima niangalie kwenye kioo ndo nilale au nilale nacho pembeni.
Wakasema mchukue mtoto.
Namwambia mimi sitaki.
Wale waliokuwa wanakuijia.
Namwambia kwani amefanya kosa gani mpaka unamchukua mtoto, mbona mimi anakaa tu na mimi vizuri?
Kwa hiyo walikuwa wanakuambia umchukue mtoto
Nimchukue mtoto akiwa na mimba miezi 7. Naambia mimi sitaki.
miezi 7.
Namwambia mimi sitaki.
Ndiyo.
Haya, akajifungua mtoto, alipojifungua mtoto siku hiyo akaja usiku akaniambia nyinyi mna mtoto? Namwambia eh, tunasema chukua dawa. Usiku naamka sana nakuja nimefungua nguo nataka nichukue dawa, nikaipangusa kwenye mtoto, nikamwambia mimi sitaki. Hapo sasa nilikuwa nilisikia maombi, naenda nakaa, lakini nateseka, siwezi kabisa hata tu ni maombi.
Huyu aliyekuwa anakutokea na kupa kazi alikuwa ni mwanamke au mwanaume?
Si wajui maana wako wengi, sauti ziko za wanawake na wanaume, yaani siwaoni, ni wengi.
Walikuwa ni wengi. Ndiyo.
Nikaendelea hivyo kufuatilia maombi, nafuatilia maombi. Siku nyingine hata naumwa na kitovu, namwambia shangazi naumwa, ananiambia paka mafuta. Kuna roho inaniambia usipake, kaa hivyo hivyo. Saa nyingine ananipaka mwenyewe kwa kunilazimisha mwili mzima. Nikienda kulala naumia, nateseka. Siku hiyo yani nimekaa kwenye maombi, wakanipiga usiku, wananipiga tu, napiga kelele.
Wanakupiga kwa sababu gani? Umeshindwa kufanya kazi.
Hapo nimeenda kwenye maombi na mimi wananipiga napiga kelele, lakini hamna mtu anayenisikiliza wala anayenisikia, mpaka naita kabisa.
Na hichi kioo umekaa nacho muda gani?
Kama miezi 5 hivi, 6 hadi 7.
Kama miezi 5. Kule ulikuwa unafanya kazi gani?
Alikuwa nikiwa tu nyumbani, sifanye kazi yoyote.
Ulikuwa nyumbani. Okay. Ehe.
Nikaendelea.
Mwisho wa yote ikawaje?
Mwisho wa yote ndo shangazi akanamwonyesha shangazi kitu, maana mimi kila kitu kitakachotokea naambia shangazi leo ameniambia hivi na hivi. Anampigia shangazi wa Arusha, anambia ni hivi na hivi.
Shangazi wa Arusha yuko wapi?
Yule
Okay, karibu. Hebu njoo shangazi wa Arusha. Jamani, si lazima tupate kitu hapo. Haleluya. Sasa mtu anampa kioo, lakini wanamwambia tuletee mtoto. Mtoto huyo sasa amejifungua, lakini bado anasema tupe tena mtoto. Lakini nini? Kioo ndio kinawapa ramani. Hebu tuambie kidogo. Ehe.
shangazi wa Arusha akamwambia mwekee mafuta upako kwenye mafuta yake ya kujipaka. Sasa ile mafuta nikijipaka kabisa, shangazi mafuta umeweka nini? Akaniambia sijaweka kitu. Nikaendelea kujipaka, naendelea kujipaka hadi najisikia vibaya. Siku hiyo sana nasema mimi sitaki jani, nataka niende Arusha niende kwenye maombi nikapone.
Wow, piga Yesu makofi. Anataka nikapone. Watu kama hawa ni wachache sana.
Ikafika hiyo kabla nyuma siku 3 nikasema nataka niende Arusha. Usiku nimelala, wakaja wakaniambia twende, nikamwambia sitaki. Napigana nao, naambia sasa sitaki kwenda na nyinyi. Nashtuka hadi usiku nimekuja ngumi, nilikuwa napigana nao sasa, naambia sitaki na kwenda na mimi, nikamwambia siendi na nyinyi mahali popote, na Arusha naenda kupona.
Hongera. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Anifa Asmani.
Anifa Asmani. Umeshinda vita.
Amen.
Kuna roho ya utumishi. Ndio maana umekuja mahali hapa. Umekuja kukombolewa na utamtumikia Mungu. Amen. Hebu shangazi wa Arusha, unajua nini juu ya mtoto? Shuka maiki. Hebu atupe kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ufupi umalizie.
Kanisa.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory Asmani.
Mwanzoni ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Zena Asmani.
Na sasa hivi unaitwa nani?
Glory Asmani.
Ndiyo, karibu Glory.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Wow.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya Nayoth Uponyaji Makimbilio.
Ndiyo. Ndiyo.
Kupitia kuokoka mimi na ndugu zangu wote wanaokoka na watazidi kuokoka. Namshukuru Mungu. Kipindi huyu ni shangazi yangu, mtoto wa kaka yangu niliyofuata, alienda kwa shangazi yake Dar es Salaam, lakini sikujua kama ana hii nguvu inamtesa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio kwa shangazi yake kule, tulikuwa tunafanya maombi na shangazi yake, ananiambia mimi dada ni mjamzito, niko hivi. Nikamwambia endelea kumuomba Mungu. Siku moja akaniambia kuna vitu navisikia kwenye mwili wangu, kwenye yaani najisikia vibaya. Nikamwambia ngoja niongee na mama ni aombe mafuta nikutumie. Kweli nikaomba mafuta hapa nikamtumia, akaenda Dar es Salaam.
Ndiyo.
Akasema kwa shangazi yako anataka na kioo kwenye mto, lakini sielewi maana yake. Nikamwambia chukua mafuta paka kile kioo, kama ni kibaya kitavunjika. Basi akapaka ile mafuta usiku, maana kikavunjika.
Ndiyo.
Baada ya kuvunjika, huyu alipolala akakuta kioo hakuna. Usiku akawa wanadai wanamfuata, anambia unatuchelewesha, kioo kiko wapi?
Akaenda kumgongea shangazi yake, shangazi, shangazi, saa 7 usiku, nipe kioo changu. Shangazi anambia kioo kimevunjika sina. Akaniambia nipe kioo, maana mimi nasubiriwa na ambao nachelewa, nipe kioo. Akasema ameteseka kuanzia saa 7 mpaka saa 11 amesimama mlangoni haendi kulala, anahitaji kioo. Tukaendelea kuomba huku, jina lake lilikaga hapa madhabahuni. Jinsi anavyoomba huku mama kule anafunguliwa, anaumia, anasema naugua mpaka nywele. Akasema mimi nahitaji kupona kabisa.
Atoke kwenye kutumikishwa. Haleluya!
Shukuru Mungu kwa kweli, ndugu zangu wanaendelea kumuona Mungu, wengine wameokoka hapo hapo, wanaendelea kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Sifa na utukufu tunamrudishia Yesu.
Niangalie mwanangu, hawatakutumikisha tena, hawatakupa kazi tena. Wewe ni mtumishi wa Mungu, endelea kumtumikia Mungu na utakuwa mtumishi mkubwa. Na hichi kioo tumeharibu saiti mila zao, tumeharibu vioo vyao, tumeharibu antena zao, tumeharibu kazi zao, na damu ya Yesu imefuta kila msalaba wote ulikuwa unamtesa binti huyu, na leo amekuwa huru katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Sayuni.
Unaitwa Sayuni, unaogopa Sayuni? Si ulisema utaimba kwaya wewe? Haya, ongea vizuri, hao watu wanakupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Sayuni.
Ndiyo.
Nilikuwa nazimia zimia tu.
Unazimia zimia tu. Ulikuwa unashindwa kusoma. Kwa hiyo ikawaje?
Nikapunga.
Mama yake yupo hapa. Hey, mama yake ndo ana. Njoo mama, njoo usilie, si ameshapona. Asante Yesu. Njoo anayemjua aliyemuongoza huyu mama yuko wapi? Grace yuko wapi? Njoo, njoo tuambie. Huyo mama anashukuru tu, anasema asante Yesu. Haya, hebu tuambie, tupe ushuhuda juu ya mtoto huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto alikuwa anaumwa kila tarehe za mwanzo wa mwezi, alikuwa anazimia shuleni. Siku moja wakaja wakiwa wanatafuta maombi, wakawa wanaenda wanaenda, wakapotea, wakaja kwangu, wakaniambia nimetoka huku chini, kuna mtumishi nimempeleka huyu akamwombee. Nikamwambia basi laleni hapa kwa sababu pamekuwa usiku, kesho nitawapeleka kanisani kwetu. Alipokuja hapa akaombewa, amepona na hajawahi kuzimia tena.
Msogeze tu, njoo usogee hapa. Mwambie anyanyuka aje amshukuru Mungu hapa. Mama njoo. Katoto kake kakike ka peke yake. Asante Yesu. Asante. Kwa hiyo anasema alipompeleka sehemu mbalimbali walisema huyu mtoto anaumwa kifafa. Ni katoto kake kapekee kakike. Alipokuja akaniambia, mchungaji, mimi sijui kama mtoto wangu anaweza kupona. Nimezunguka kila watumishi, nimeenda kwa kila manabii, nimetoa chochote nilicho nacho, nimebaki kama nilivyo, sijui kama huyu mtoto atapona. Nikamwambia mama, usiogope, Mungu atamponya huyu mtoto. Kila mwisho wa mwezi mtoto wake alikuwa anazimia. Kumbuka mtoto amepata mfadhili anamsomesha, lakini bado adui akaendelea kufuatilia huyu mtoto ili asisome. Kwa hiyo shuleni wakamwambia mama, chukua mtoto wako, imeshindikana. Ndio akaja hapa, alikaa ndani ya siku 3, nikamfungua mtoto, amekuwa mzima. Mweke maiki, utamfanyia nini Mungu? Mungu utamfanyia nini? Utamtumikia kwa upande gani? Asante Yesu. Yeye naye anasema asante Yesu kama mama yake. Utamtumikia Mungu kwa nini? Kwa kuimba? Kwa nini?
Kwa sababu umeokoka. Amen. Atamtumikia Mungu kwa sababu amepona. Kifafa, kifafa. Kumbe ni kifafa cha kutengeneza. Sema wapigwe waliokuwa wameandaa roho ya kifafa. Sasa hivi Sayuni ni mzima, anampenda Mungu na atamtumikia katika jina la Yesu. Amen. Mimi ningeona wanafunzi wangekuja wakampokea hapa kwa shangwe. Kila mwisho wa mwezi anaumwa, mtoto haendi shule, marafiki zake wanakuja kumpokea. Wakumponye, wakumponye, wakumponye. Asante Yesu kwa kumwondolea kifafa. Asante Yesu kwa kumwondolea kifafa. Asante Yesu. Amen. Mama, shika mkono. Baba, asante. Hebu nyosha mkono kwa mama huyu. Mama huyu alikuwa hawezi kula, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Kumbuka mtoto wa kike wa pekee anavyoumwa. Kuwa na mzigo, sikia moyoni mwako na waza nini. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Angalia mama huyu, umemponya mtoto wake ambao wanadamu walishindwa, ambao kila mmoja ameshindwa, wakamkatia tamaa, mtoto akamrudisha nyumbani, lakini Baba amekuja kwako, umemponya, umempa uzima. Baba hana cha kukupa zaidi ya kusema asante. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Asante Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, hata kuacha siku zote za maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe mama. Barikiwe. Na wewe shika huu, umefanyika kuwa mlango. Ndio maana nawaambia waelekeze watu kwa Yesu. Mama huyu ndo aliyemwelekeza. Baba, asante. Asante kwa ajili ya mama huyu. Amekuwa kama yule mwanamke aliacha mtungi, akaenda kisimani, akaenda mjini, akasema njoo muone mtu aliyeniambia habari zangu. Baba amefanyika kuwa barua kwa ajili ya kuwashuhudia wengi. Bwana, tazama kupitia baba mama huyu, huyu mtoto amekombolewa, amepona. Baba, sifa na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Endelea kupiga injili, endelea kusaidia wengi. Una kitu cha Mungu. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Majina naitwa Riziki Elibariki, nimekuwa nampenda Yesu.
Amen. Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, lakini namshukuru Mungu baada ya kufika mahali hapa sasa hivi nina amani.
Ndio. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Zangu wa pili, niliomba Mungu anipe kazi na amenipa, na leo nimekuja kusema
Wow. Amen. Utafanya nini riziki Mungu?
nitamtumikia.
Sawa kabisa, hilo ndio neno la Mungu. Amen. Umekuja na sadaka na siri ya kupata kazi. Baba asante, tazama mtoto wako aliomba mpe kazi na umempa kazi. Tazama ameshika hii sadaka, alisema Mungu ukinipa kazi nitakutolea. Ameleta hii sadaka kukushukuru Mungu. Endelea kumsaidia binti huyu, endelea kumtumia kama chombo chako, na amesema atakutumikia. Ndio maana ameleta na hii nadhiri mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Saidia kwa neema. Amen. Karibu geukia. Simama kama mtumishi, simama hivi. Ndio. Si unajua wewe ni mzee wa kanisa. Haleluya. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Unaitwa nani?
Juma.
Unaitwa Juma. Amen. Karibu. Anzia hapo hapo. Karibu. Unajua kuna vitu ambavyo Inazuia watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii hapa nilipewa na rafiki yangu,
Ndio. Dondosha tu hapo.
na hii pia nilipewa na rafiki yangu. Hii ni pete,
Ndio. Ndio.
na hii ni pete nimepewa na mke wangu.
Ndio.
Zishike.
Sawa kabisa. Vishike. Huo ndio wokovu sasa.
Nilipewa nikijua ni zawadi, kumbe ni manyanyaso. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuingia kwenye madhabahu yote yamejidhihirisha. Nimekunywa sana pombe mimi, na bangi nimevuta, na ugoro,
Jesus.
lakini baada ya kuingia kwenye madhabahu hii sisikii kiwa chochote,
Wow. Wow.
na shetani sasa hivi nahisi yuko mbali sana. Kazi zilikuwa za shida.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Mary, nimetokea kwa Shabani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio. Ndio. Amina. Nini Mungu amekutendea?
Mungu amenitendea mengi sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu sababu kuna Jumapili moja nimekuja hapa. Hii ni Jumapili ya tatu sasa. Mama alisema kuna mtu mmoja anaumwa kiuno. Sasa mimi nilikuwa naumwa kiuno, siku hiyo ilikuwa ni siku ya pili yake.
Ndio.
Yaani nilikuwa naumwa kiuno sana, hata kazini nilishindwa kukaa. Ikanibidi niende dukani kwanza nikanunua dawa nikameza, haikuweza kunisaidia. Kesho yake nikaja kanisani, mama akasema kuna mtu mmoja nasikia anaumwa kiuno sana. Sikuweza kuamka kweli kwa uoga wangu, lakini ndio siku hiyo tukaomba.
Kwa hofu.
Tulipomaliza ibada nikaenda nyumbani. Jumapili ya inayofuata ambayo ni Jumapili iliyopita sasa, nikajikuta niko mbele hapa. Nilipoamka nikakuta ndio nimepona kiuno, mpaka sasa sisikii kiuno tena.
Haleluya. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Siku ya kuamka Jumatatu yake sasa, kuamka nikawa nasikia shuhuda shuhuda moyoni mimi mwenyewe, shuhuda shuhuda, kutoa shuhuda.
Mungu akubariki.
Nikasema sasa mimi inakuwaje? Na nilivyo muoga, Mungu naomba unipe kibali niweze kusimama mbele za watu.
Ndio. Kibali mbele za watu
Ndio toka Jumatatu, Jumanne ikabidi nimwambie rafiki yangu Mary, nikamwambia kwa jina nasikia kitu kama shuhuda shuhuda, nishuhudie.
kushuhudia.
Sasa mimi nakuwaje na mimi nilivyo muoga, nasimamaje sasa?
Amina.
Naomba tu Mungu anitie nguvu aweze kunipa kibali cha kusimama mbele za watu. Pia tumeenda siku ya Alhamisi, kuna ndugu yangu mmoja ambaye aliniahidi ni siku nyingi sana, karibia mwaka sasa hivi.
Nimekuahidi.
Aliniahidi akaniambia, shangazi, nitakusapoti kiasi kadhaa cha hela uweze kufungua ofisi yako.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia nitashukuru, akanipa na muda. Ulipofika huo muda alioniambia, hakuweza kunitafuta tena, nikimtafuta apokei simu yangu wala hajibu hata message nikimtumia.
Ndio.
Mimi ikabidi nikae kimya. Sasa siku ya Alhamisi akanipigia simu asubuhi saa 1 kasoro, nikiwa bado nimelala.
Ndio.
Akaniambia, shangazi, siwezi kuongea chochote kwako, inabidi maana ninajua nimefanya makosa sana, inabidi nikupe hela kidogo
Ndio.
Nikamwambia hamna shida, nashukuru. Akakata simu akanitumia shilingi 100,000.
Wow, ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza. Mungu akutoka kwako nikupee.
Akanirudia akanipigia simu akaniambia nitakuja mwezi wa 9 tarehe za katikati.
Ndio.
Nikija nitamchukua mtoto wako, kuna mzungu wangu anatokea Marekani.
Ndio.
Nitakuja nimkutanishe ili aweze kusaidia kumsomesha.
Haleluya. Amepewa fedha, ameponywa. Mungu ampe nini? Sifa na utukufu.
Namrudishia Bwana Yesu.
Hebu muongezee tena makofi. Mungu akubariki mwanangu. Mungu akutunze. Kuna lingine?
Ndio.
Ehe.
Kuna siku hiyo Jumapili nilikuwa naumwa kiuno, nilifika hapo mbele ukaniambia, mbona unafanana na bibi yako sana? Sasa mimi sijawahi kuambia kama nafanana na bibi yangu. Sasa siku hiyo kuna ndoto ilinitesa usiku, hadi nilipoamka nikabidi nimpigie simu mtumishi Yusufu. Yaani kuna ndoto ilinijia, ninahisi ni huyu bibi yangu. Yaani amekuja kwa sura ya mtu aliye hai.
Anamfanana alafu akaja.
Mimi japo bibi yangu sikuwahi kumuona. Alipokuja nikajikuta niko kwenye kichwa chake juu ya kitanda. Akanishika miguu. Aliponishika miguu akaambatanisha na mikono yangu pia. Akaniambia, nani aliyekwambia uokoke? Mimi nikapiga kelele, nilipopiga kelele nikashtuka usingizini. Nilipokuja hapa ndio wewe ukaniona, ukaniambia kwa nini bibi yako anakufuatilia sana. Pia nilitafuta msaada kwa mtumishi Yusufu aweze
Kuombea.
kuniombea ili huyu mzimu aweze kuniondokea.
Mzimu uweze nani mzimu? Mzimu hauna mamlaka juu yako. Amen. Sasa sikia amen. Kazi yako mtumikie Mungu. Nimekwambia mara ngapi hii? Jana umekuja kufanya nini hapa usafi?
Nilikuja, ilikuwa ni ibada.
Ilikuwa ni ibada jana.
Ilikuwa ni jana.
Ilitakiwa uje jana uchote maji, ufagie chooni, alafu mwambie Mungu nimemaliza. Ndio usalama wako. Umesikia amen? Mtumikie Mungu mara kwa mara na hautauona huo mzimu, na mzimu hauwezi kukaa na mtu aliye hai. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Sifa na utukufu tunamrudishia nani? Amen. Pigia Yesu makofi. Hebu amalizie hao wa mwisho, wengine wiki ijayo. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu alizidi kuniheshimisha mpaka shuleni mpaka sasa hivi naitwa Kelvin Boaz.
Ndio. Unaitwa nani? Nani?
Kelvin Boaz.
Ah, ehe.
Namshukuru Mungu sana, neema yangu Mungu amenipa nitumikie nilikuwa nikipiga vyombo, na namshukuru Mungu tarehe 30 mwezi wa 9 naenda kupiga live record ya praise.
Ndio. Nini?
Live record.
Wow. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Rudishia Bwana Yesu.
Nimefurahi. Mungu akubariki. Umekuwa karibu